Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika hadithi al-Qudsi maneno yafuatayo. Hadithi al-Qudsi huwa ni hadithi aliyoisema Mtume, lakini ni wahai kutoka kwa Allah moja kwa moja, ila tu sio sehemu ya Qur'ani. Maneno yanakuwa ni ya Allah, kamletea mtume wake kama wahi, lakini inakuwa sio Qur'ani. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Rabbu azza wa jalla, anasema Mola wetu mlezi mwenye nguvu na utukufu, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam. Yani Allah anasema na mtu mmoja mmoja miongoni mwetu, kila binadamu anamwambia Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, mimi Mola wenu mwenyewe nimejiharamishia dhulma. Yani kwake yeye Allah kudhulumu ni haramu, hafanyi jambo hilo, hamdhulumu yoyote. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma binafsi, mimi mwenyewe nimejiharamishia. Waja'altuhu, na nikaijalia hiyo dhulma, bainakum muharrama, baina yenu viumbe wangu nimeijalia dhulma ni haramu. Fala tadhalamu, kwa hivyo msidhulumiane, asitokee yoyote akamdhulumu yoyote. Onyo hilo. Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni walan tablughu dhurri fatadurruni, eleweni mulivyo nyinyi na mimi. Nyinyi hamna uwezo wa kutengeneza jambo la manufaa kwa ajili yangu, mkasema tunataka tumpe ofa Mola wetu, tumnufaishe Mola wetu, tumfanyie surprise.
Hakuna jambo ambalo nyinyi mtafanya la kuninufaisha mimi. Walan tablughu dhurri, wala hamfikii kiwango cha madhara. Fatadhurruni, mukanidhuru mimi. Wafalme duniani wababe hutokezea watu wakachimba, wakaandaa mpango, wakasema tutampindua, na akapinduliwa. Lakini mfalme huyu wa mbingu na ardhi, vilivyomo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, ni viumbe vyake, kaumba mwenyewe, na anazungumza with full confidence, katika viumbe wake hakuna atakayeweza kutengeneza jambo la kumdhuru akamfikishia madhara. Hamna uwezo huo. Ibna Adam, enyi watoto wa Adam, innakum tukhtiuna billaili wan-nahari, nyinyi ni viumbe dhaifu, munafanya makosa usiku na mchana. Innakum, hakika yenu, tukhtiuna billaili wan-nahari, mnafanya makosa usiku na mchana. Na hakuna binadamu anayeishi bila ya kufanya kosa. Anaishi duniani mpaka akaondoka akaenda kwa Mola wake era free, hajakosea, hakuna. Maana hata hao aliyowateua mitume wake sometimes alikuwa anawagomba, anawaonyesha kwamba ulichofanya sikuridhika, hukufanya sawa, usahihi ulikuwa uwe hivi. Kwa hiyo kwa kiumbe hakuna aliyemkamilifu mbele ya Mola wake, lazima atakosea. Kwa hiyo anasema Allah, innakum, hakika yenu nyinyi binadamu, tukhtiuna billaili wan-nahar, mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu hakuna dhambi nisiyosamehe, nasamehe kila dhambi, dhambi zote nasamehe. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha, mkesha kosea niombeni msamaha. Aghfir lakum, mimi mkiniomba msamaha mbona ninawasamehe. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama nyote binadamu wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho, yani yule wa mwanzo kuumbwa mpaka wa mwisho atakayemalizikia kuondokea duniani kiyama tayari. Lau kama nyote kwa ujumla, wa jinnakum wa insakum, tena sio binadamu peke yenu, nyote kwa ujumla, majini na wanadamu kwa ujumla wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kama nyote binadamu na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho mungelikuwa mna moyo wa mcha Mungu wenu kuliko wote. Yani Allah achague katika viumbe wangu aliye top kabisa kwa ucha Mungu ni huyu. Halafu nyote binadamu na majini kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho muwe kama huyo. Yani hakuna anayekosea, wote kama malaika. Allah anasema ma zada dhalika fi mulki shay'a, hata mngekuwa wasafi kiasi hicho msingezidisha chochote kwenye ufalme wangu. Yani mnajituma, mnafanya amali za kheri, amali zenu hazimnufaishi Allah, haongezekewi na kitu kwa kutenda kwenu, hamumzidishii. Waswahili wanasema hamuashi hamzimi. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau kama kuanzia wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, majini miongoni mwenu na binadamu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wangekuwa wote wana moyo wa muovu wao miongoni mwenu, yani kinyume na ile ya mwanzo. Atafutwe katika viumbe wa Allah miongoni mwa majini na wanadamu muovu kuliko wote, hata kuliko Ibilisi. Halafu wote nyinyi muwe kama huyo. Allah anasema ma naqasa dhalika fi mulki shay'a, Uasi wa kiwango hicho kwa viumbe wote wa mwanzo mpaka wa mwisho haupunguzi chochote katika ufalme wangu. Sote tungelikuwa waasi, tunafanya makubwa makubwa katika mambo ya kufuru, binadamu na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho. Allah anasema uasi huo kwake yeye haupunguzi chochote, hatumuathiri kitu. Madhara yatakuja kwetu sisi wenyewe tu. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, lau anna awwalakum wa akhirakum, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa jinnakum wa insakum, na majini miongoni mwenu na binadamu, qamu ala sa'idin wahidin, wote hawa wasimamishwe kwenye uwanja mmoja kama tutakavyosimamishwa siku ya Kiyama. Binadamu wote na majini wote, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho kwisha kwa ulimwengu, wasimamishwe kwenye uwanja mmoja. Wasaaluni, alafu waambiwe waombe, waniombe mimi. Binadamu wote na majini wote, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, wasimamishwe kwenye uwanja mmoja, halafu waambiwe kila mmoja amuombe Mola wake anachotaka. Kila mmoja kati yenu amuombe Mola wake anachotaka, anachotaka kwa maana anachotaka. Wa a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, au wa a'taitu kulla wahidin minhum su'lahu, halafu kila mmoja kati ya viumbe wote hao mimi niliyeombwa nimpe kila aliyeomba alichokitaka bila ya kumpunguzia chochote. Binadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho, majini wa mwanzo mpaka wa mwisho, wasimamishwe kwenye uwanja mmoja, halafu waambiwe wamuombe Mungu wanachotaka, na Allah atoe kila aliyeomba ampe alichotaka. Allah anasema ma naqasa dhalika fima indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahra, kama lingefanyika zoezi hilo, wameniomba wote na kila mmoja nikampa alichotaka, basi pasingepungua chochote kwenye hazina nilizonazo, ila kwa kiwango ambacho kingepunguzwa na shindano iliyoingizwa baharini. Hapa akasema patapungua kidogo, lakini in terms of percentage, kwa mujibu wa asilimia, hapa kingepungua kidogo kwenye hazina ya Allah. Wameomba na wamepewa kila mmoja aliomba alichoomba, lakini asilimia ambayo ingepungua kwenye ufalme wa Allah baada ya kutoa alivyoombwa na waja wake, anasema kama yanqusul mikhyatu idha udkhila albahra, ni kama kilichopunguzwa na shindano inapoingizwa baharini. Ni lugha ya kiufundi kidogo, mwingine anaweza akawa haelewi hapo kilichozungumzwa, lakini nifafanue. Uchukue shindano ile ya kushonea kwa mkono, mikhyatu ni shindano ya kushonea kwa mkono. Sasa mie yangu mie natia, usichukue shindano, chukua mtaimbo ule wa kuchimbia mawe, umefahamu eh? Lakini Allah akasema mikhyatu, shindano ya kushonea, halafu uitumbukize baharini. Ukiitumbukiza sindano baharini, ukiitoa, si itakuwa isharoa imaji maji. Sasa kile kiwango kilichomo kwenye shindano ndo kitakachokuwa kimepungua kwenye hazina ya maji. Bahari yote iliyopo juu ya ardhi ndo hazina ya Allah itakayokuwa imebaki. Sijui na hapo mmenifahamu? Kama sote binadamu na majini wa mwanzo mpaka wa mwisho tusimamishwe kwenye uwanja mmoja, tuambiwe kila mmoja amuombe Mola wake anachotaka, na Allah ampe kila mmoja katika idadi ya viumbe hao alichotaka. Hapa pangepungua kwa kiwango ambacho cha maji yaliyobebwa kwenye shindano iliyotiwa baharini, alafu ikatolewa. Ile shindano uizamishe kwenye maji alafu uitoe. Kilichoganda kwenye shindano ndo percentage iliyopungua kwenye hazina ya Allah, ambayo ni bahari. Na bahari ni maji yote yaliyo juu ya uso wa ardhi, maji matamu na maji baridi na maji ya chumvi. Mabahari makubwa yote, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, maziwa yote, mito yote, visima vyote vinaitwa kwa jina moja, bahari. Na anaposema bahraini ni maji matamu ya baridi na maji ya chumvi. Kwa hiyo ukitumbukiza sindano kwenye bahari, ile bahari ndo hazina ya Allah in terms of percentage. Sasa utakapotia sindano ukatoa kile ulichopunguza, ndo kiwango ambacho kama Allah atampa kila mja wake alichoomba, ndo kiwango kitakachokuwa kimepungua kama kile. Hazina yote ilobaki bahari ni yake mwenyewe. Na halafu hebu zingatia kitu kimoja. Kwa ubishi wa binadamu na utashi wa majini na kwa wale wanaopenda dunia, angetokea mmoja akasema, Mwenyezi Mungu, hii dunia yote nipe mie, na Allah akamwambia chukua, nimekupa. Hata wote wakasema nipe kama hii dunia, maana ndo wanachokijua, Allah atampa. Maana Allah tajiri, mkwasi, ana eneo la kutosha na ana mali za kutosha na ana uwezo wa kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo hamumfilisi. Nyote mngeomba angekupeni, na anachobaki nacho kwake ni kingi kuliko ambacho nyinyi mngeondoka nacho. Omba hii ardhi na mbingu zote nipe mie, atakwambia chukua, nazo nyingi kama hizo, we chukua. Na mwingine na mimi nipo, na we chukua. Wote wangepewa, na Allah angebaki ni mkwasi vile vile. Hazina yake ingebaki nyingi kwa kiwango cha maji ya bahari, na mlichochukua nyinyi ni kwa kiwango kitakachobebwa na sindano. Ndio maana nikasema ili kupunguza ule wasiwasi, tuchukulie ule mtaimbo utie baharini, ili si utatoka na maji mengi. Sasa ukitoa mtaimbo, maji yaloganda kwenye mtaimbo na bahari zote hizi, ndio umepunguza nini? Kwa hiyo Allah ni mkwasi. Amesema katika Qur'ani Allah, ya ayuhan nasu antumul fuqarau ila Allah, enyi watu nyinyi kwa Allah ni mafakiri tu, wahitaji tu, hamjiwezi mpaka msaidiwe. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ni mkwasi anayehimidiwa. Ghaniyun ni kwamba yeye hahitaji kwa yoyote chochote, anajimudu mambo yake. Nyinyi ndo wahitaji, kila siku mna shida, lakini Allah ni mkwasi, hana shida ya chochote. In yasha, kama Allah angetaka, yudhhibukum ayuha nnas, angelikuangamizeni nyote, hamfai. Angetaka kusema sina tija na viumbe hawa, hawana kheri yoyote, angeliwaangamiza nyote. Wayati bikhalqin jadidin, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biazizin, wala jambo hili kwa Allah sio gumu, halishindi hata kidogo. Anaweza kusema viumbe hawa basi naondoa, alafu akaleta wengine watakaokuwa sio kama nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum. Kwani sisi tunaambiwa tumeumbwa mwisho? Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, palipita kipindi kirefu cha zama za kuumbwa ulimwengu, binadamu hakuwepo na alikuwa hajulikani kabisa. Viumbe waliotangulia kuumbwa hawakujua kabisa kama kutakuja kiumbe mwingine anaitwa binadamu. Sasa linamzuia lipi Allah kusema binadamu nimechoka nao, hawakunyooka, wamepinda, naangamiza wote, nilete viumbe wengine? Ardhi hii hii tunaambiwa khilafa walipewa majini mwanzo, ndo walikuwa makhalifa wa Allah kwenye ardhi hii, wakafanya ufisadi, kawaangamiza wote.
Hatimaye ndo tukaumbwa sisi. Sasa na sisi kama hatufai, akitaka Allah anasema anaweza akatufyagia sote, akaumba viumbe wengine. Na pia kwa mfano natoa mimi, aseme asituangamize, lakini aseme sasa nataka niumbe kiumbe mwingine mpya, hawa binadamu ndio iwe chakula chake. Mnaionaje hii? Nyie mmeruhusiwa kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, nini, chakula chenu. Pia na si gumu kwa Allah akisema hawa viumbe sasa wamechosha, akaumba viumbe wengine wenye ubavu kuliko nyinyi, wajanja kuliko nyinyi, nyinyi mkawa mnawindwa sasa kama chakula. Anaweza. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kila kitu anaweza. Kwa hiyo hadithi hii tukiizingatia kwa kina, ina mafunzo muhimu kwa yule mtu mwenye moyo wa woga anayeogopa. Allah kamalizia kwa kusema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innama hiya a'malukum, nimekuwekeni hapa duniani kwa mtihani tu. Muda wa mtihani ni huo umri mfupi niliyokupeni. Innama hiya a'malukum, kwa hakika hizi amali mnazofanya hapa, hizi mlizoambiwa kufanya, mkizipenda msizipende, nzuri na mbaya mnazofanya, uhsiha lakum, mimi hizi ndo ninazokuhifadhieni. Wewe unatenda, mie nahifadhi kwa maandishi. Innama hiya a'malukum, kwa hakika haya matendo yenu munayofanya hapa, uhsiha lakum, mimi ndo ninakuhifadhieni kwa ajili yenu. Tuna miadi siku ya kukutana, siku ya mkutano mkuu, yaumul jam'i, siku ambayo viumbe wote wanakusanywa mbele ya Mola wao, yauma yaqumu nasu li rabbil alamin. Thumma, kesha nikishakukusanyeni na ninakusanya mnayoyatenda, uwafikum iyaha, siku ya malipo ninakuja kukulipeni kwa mujibu wa haya matendo yenu. Haya haya, umeenda umeiba mkungu wa ndizi pahala, umesengenya, umesema uongo, umepiga chabo, umeswali, umetoa sadaka. Haya mnayoyafanya leo, mimi ndo ninayoyahifadhi haya ya duniani. Thumma uwafikum iyaha, halafu siku moja nitakuja kukulipeni kwa mujibu wa haya mnayotenda hapa. Faman wajada khaira, mtu yoyote siku hiyo atakayekuja kukuta kheri, falyahmadillah, atapaswa aje amuhimidie Allah, amshukuru Allah. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mjanja anayebuni mambo yake mwenyewe akasema ninabuni ibada Mungu mwenyewe ataipenda. Hakuna. Ibada huwa ni ile aliyoelekeza yeye, fanyeni hivi, acheni hili. Kwa hiyo Mola wenu kakuleteeni muongozo, kakuleteeni kiongozi, akakupeni utaratibu vipi muishi, ili siku ya kurudi au pasishe mumefanya sawa au mmeharibu, mmepatia au mmekosea, siku ya malipo hiyo. Kwa hiyo siku hiyo atakayekuja kukuta kapasi kapatia, falyahmadillah, aje amuhimidie Allah, amshukuru Allah, aseme alhamdulillah, kwa sababu Allah ndo alokuongoza, alokuelekeza vipi ufanye na ukapatia, ukaenda vizuri, ukaenda kwa Mola wako salama, ukapata matokeo bora. Waman wajada ghaira dhalik, lakini atakayekuja kukuta matokeo kinyume na hayo, sio kheri, kakuta shari, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila ajilaumu mwenyewe nafsi yake. Atakayekuta kheri ni kwamba kapatia, kafata muongozo wa Allah, lakini atakayekuja kukuta shari, kakosea muongozo wa Allah, Asije akamlaumu yoyote ila ailaumu nafsi yake. Kwenye Suratu Naziati Allah amesema, fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almawa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Nimekuleteeni utaratibu, mfumo mzima wa maisha, atakayeukataa. Fa amma man tagha, al-itghau ni kuacha utaratibu, ni kutoka nje ya utaratibu, nje ya formula. Kama umepewa hesabu, unatakiwa utoe jawabu. Hesabu zote zina formula yake. Ukitumia wrong formula hupati correct answer. Na maisha ya dunia hii yana formula. Mwenye formula sahihi ya maisha ni yeye muumba peke yake. Ukiacha hiyo, huwezi kwenda ukawa umefanya vizuri. Fa amma man tagha, mtu yeyote atakayetoka kwenye utaratibu wa Mola Muumba. Wewe kakuumba tumboni kwa mama yako wakati uko manii tu, akaseti mishipa yako, mifupa, akatengeneza viungo sawasawa, akatengeneza mpaka vitu vingine vyepesi vidogo vyembamba, mishipa ya fahamu, mpaka umetoka mtu sawasawa, unajiona una akili. Alafu unaambiwa fanya hivi, hutaki. Hichi usifanye, jeuri, unasema kwani kina ubaya gani? Nitafanya. We nani? Umepewa utaratibu kamili, ishi hivi. Unasema hapana, mimi nina akili, nitabuni changu kizuri zaidi kuliko hicho. Kwa hiyo anayeacha utaratibu wa Mola Muumba, mantagha, anayetoka kwenye utaratibu, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, akajisikia kama kaletwa hapa aenjoy, astarehe, awe na matanuzi, maisha mazuri, awe tajiri japo kwa kudhulumu na kunyang'anya. Usidhulumu, yana dhulumu. Usiue, yasema anaua. Bwana wewe, kuua 10 mpaka 20 haina tatizo, mpaka 100 ruksa, kwa sababu una mdomo wa kusema na una wa kuwaamrisha wakatekeleza amri zako. Dhulma Allah kajiharamishia na katuharamishia sisi viumbe wake tusidhulumiane. Lakini mtu anaishi kwa kudhulumu tu maisha yake yote mpaka yanamfika mauti. Kapewa utaratibu hakuuheshimu, haupendi, ye mwenyewe ana utaratibu wake au utaratibu uliopangwa na kiumbe mwenziwe. Maana kuna kiumbe anathamini akili yake, akili yake mwenyewe ndo kaifanya Mungu. Lakini kuna kiumbe mwingine anategemea akili ya kiumbe mwenziwe, ampangie atekeleze. Fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyu moto wa jahim itakuwa ndiyo mafikio yake. Safari yetu ni ndefu, tunakotoka ni mbali, tuko hapa on transit, tunaelekea kwengine. Safari yetu hatujafika. Sasa hiyo kituo cha mwisho cha kufika ndo mawa. Cheza na maisha, endekeza dunia na anasa zake. Mauti yanakusubiri hapo mbele. Utakaa barzakhi kwa muda mrefu kuliko muda ulioishi duniani, mrefu mara nyingi. Baba yetu Adam kaishi miaka zaidi ya 1000 umri wake, si imekwisha? Kafa kama wanavyokufa wengine, yuko barzakhi mpaka leo, na hakuna mtaalamu yoyote katika binadamu wala jini anayeweza kusema, labda Ibilisi ndo mwenye long experience, anayeweza kusema dunia ina umri wa miaka bilioni ngapi sasa. Kwa hiyo 1000 imekwisha, katumia mtu imekwisha. Kafa, yuko barzakhi, maisha ya kaburini, anasubiri siku ya kufufuliwa, haijafika. Na sie kila anayezaliwa leo dunia bado anaiona mpya, anacheza nayo, inamzubaisha kama walivyozubaa hao waliopita huko nyuma, mpaka na yeye mauti yanamkuta, anakwenda barzakhi.
Yani ardhi imefukia wengi sana, werevu na wajinga wapo barzakhi hapo, wanasubiri siku ya mkusanyiko mkuu. Wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, Allah akamwambia mtume wake kwenye Suratu Shura aya 6, kama hivi nilivyowatuma wenzako huko nyuma wawahubirie watu wao, na wewe ndo nimekutuma kwa watu wako hawa uwahubirie habari zijazo. Nimekupa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini ikasisitizwa kwa lugha ya Kiarabu? Ndiyo sunna ya Allah kuteua mitume. Kwenye Suratu Ibrahim aya 4 kasema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote ila humtuma kwa lugha ya watu wake pale alipozaliwa huyo mtume, ambapo ndipo atakapopewa utume kwa lugha ya watu wa hapo, ili ule ujumbe watu wale wauelewe. Tena kama wanauforward kwa watu wenye lugha nyingine wapate rejea, hadidu rejea, kwamba bwana we, aya hii imesomeka hivi kwa lugha ya watu wale ilipoteremka hii aya, neno hili likifatana na hili lina maana hii. Kwa mfano, angeletwa mtume mzungu halafu akatumwa Arabuni, Waarabu wasoji wa kizungu wangekuwa na hoja, wakasema sasa unatufanyia vipi Mola wetu? Arabiyun wa ajami. Wewe unaleta mtume Mwarabu alafu anatuambia maneno ya lugha isiyokuwa ya Kiarabu, tutamuelewaje vipi? Lakini anapelekwa kwa lugha ya watu wake, liyubayina lahum, ili awafafanulie vizuri itakiwavyo kwa lugha yao. Lakini pamoja na hivyo, fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Watu wanapelekewa kitabu na mtume ndugu yao anaongea kwa lugha yao, lakini Allah humuongoa anayemtaka na humpotoa anayemtaka. Wengine wataongoka, wengine watapotoka, na Allah ana nguvu ya kufanya atakalo, ila hufanya kwa hikma mambo yake. Kwa hiyo akamwambia mtume wake Muhammad, wakadhalika, kama ninavyokusimulia nilivyowatuma wenzako, nikawapa na vitabu vya mwongozo, auhaina ilaika qur'anan arabia, nimekupa wahi wa Qur'ani hii ya kusomwa na watu wako kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu wewe ni Mwarabu na wanaotakiwa kukusikiliza kwanza walio karibu yako ni Waarabu. Wape kitu kwa lugha wanayoielewa wao, ndo watakuwa walimu wazuri na watafsiri wazuri kwa watu wengine. Litundhira umma alqura wa man haulaha, soma mawaidha ya kitabu hichi kwa lugha yako ili uwaonye watu wa mama wa miji. Ummul Qura ni pale Maka. Litundhira umma alqura, uwaonye watu wa Maka ambao ndo senta ya miji yote, wa man haulaha, na miji mingine duniani yote, ujumbe huu ufike. Watundhira yauma aljam'i la raiba fihi, uwaonye watu na siku ya kukutana pamoja, siku ya mkutano mkuu, mataifa yote, makabila yote ya zama zote, kuanzia mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu mpaka mwisho wake, kuanzia mwanzo wa ulimwengu wa majini mpaka mwisho wake. Kuna siku tutakusanywa pamoja, na hiyo siku Allah anaisifia la raiba fihi, hiyo haina shaka, ipo ipo tu, mukiamini ipo, msipoamini hiyo siku ipo, mukijiandaa hiyo siku ipo, hata msipojiandaa potelea mbali, hiyo siku ipo, na nyie ndo wahusika. Wahusika wa hiyo siku ni nyinyi. Kinachodadisiwa siku hiyo ni hivi vitu mnavyofanya hapa kwenye dunia yenu. Baada ya udadisi huo, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kuna kundi kubwa la wale werevu waliofuata utaratibu wataenda peponi, Allahumma ja'alna minhum. Lakini kuna kundi jingine kubwa zaidi la wale watu wajinga waliokataa utaratibu litaenda motoni. Kwa hiyo hadithi kwa mtu mwenye akili timamu akakaa akaizingatia, ni onyo kali tumepewa. Hatutakiwi kuwa wazembe tukatumia dakika zetu za kuishi hapa ovyo ovyo. Muda unaenda, siku zinakatika, hakuna cha maana unachofanya, upo upo tu.
Siku ndo zinaenda hivyo na zitamalizika, zinamalizika. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaondoka hujafanya chochote cha maana katika yale ambayo ulitarajiwa labda utafanya. Hata malaika wanaochukua roho siku ya kuchukua roho wanakushangaa, wanasema kalla, la, sivyo kabisa alivyofanya. Lamma yaqdhi ma amarahu, kiumbe huyu hakuyatekeleza yale ambayo Mola wake kamwamrisha. Yapa piga pombe, wanawake, kula ukashiba, kustarehe na mambo mengine. Huna habari ya ibada wala kutofautisha kati ya thawabu na dhambi, kati ya ridhaa ya Allah na hasira zake. Wewe upo upo tu, siku zinaenda mpaka mauti yanakuchukua. Allah anakwambia umri aliokupa wa kukaa hapa ni tunu kwako, ni muhimu kwa maisha yako ya milele. Tumia vizuri dakika zako, uondoke hapa kwa mafanikio. Fanya mema mengi kadiri iwezekanavyo, ili ujira wa kuja kulipwa kwa ulioyafanya uwe mkubwa, daraja yako ya kwenda kufikia iwe thamani yake kubwa. Innama hiya a'malukum, eleweni wanadamu, haya matendo yenu munayoyafanya sasa hapa, uhsiha lakum, mimi ndiyo ninokudhibitieni haya, ninayadhibiti, nayawekea recording. Thumma, kesha, wafikum iyaha, nakuja kukulipeni kwa mujibu wa hichi mlichotenda. Faman wajada khaira, atakayekuja kukuta kheri siku ya malipo, falyahmadillaha, atapaswa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, atakayekuja kukuta tofauti na hiyo kheri, kakuta shari, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake. Kila kitu umeambiwa, akili unayo, unawaona wanaokufa, na we unajua kuna siku unaondoka. Kwa nini uwe mzembe kiasi uwe mzito kufanya yenye faida na uwe mwepesi kufanya yale ambayo kwako wewe ni hasara? Kwa nini? Sasa ukaja ukakuta mdundulizo wa maovu yako ni mkubwa, ukakupeleka kwenye shari, usije ukamlaumu yoyote ila laumu nafsi yako mwenyewe. Hiyo ndo hadithi ambayo Mtume kapewa maagizo yake atufikishie. Kuna sura moja ndogo ina aya tatu tu, iko katika juzuu ya Amma, sura ya 103. Allah amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Ni sura ina aya tatu katika Qur'ani, yani ndo sura kamili. Ina aya tatu ndogo ndogo tu, lakini Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nnas. Sura hii fupi, lau kama Allah angeamua asilete sura nyingine yoyote zaidi ya hii, sura hii ndo iwe Qur'ani nzima, iwe muongozo kwa watu, wallahi ingewatosha. Sura hiyo moja yenye aya tatu, kama ingekusudiwa ndo iwe kitabu cha mtume huyu, muongozo kwa umma, wallahi ingewatosha kama wangeielewa. Maana kwanza Allah ameanza hiyo sura na kiapo. Aya yake ya kwanza ni neno moja tu ambalo maana yake ni kiapo, kasam. Na maana ya kiapo kwenye lugha ni taakidul kalam, ni maneno yatakayofuata baada ya kiapo kupewa nguvu. Na hata mahakamani unaambiwa we dini gani? Muislamu, shika msahafu. Unashika msahafu. Wenyewe wanategemea wakikuapisha kwa mujibu wa imani yako, ukisema uongo baada ya kuwapa unajiangamiza mwenyewe. Wanategemea ukiapa utasema kweli tupu, na ndivyo unavyoambiwa na hapa kwamba ingawaje hawakuwapishi hawa jamaa, Wanakupa msahafu, mwambia sema na hapa kwamba, na hapa kwamba. Sana hapa kwamba ndo umeapa. Yamini kwenye Uislamu ni maneno matatu. Tunamuapa Mola wetu aliyeumba. Yeye Mola akiapa hukiapia chochote anachotaka katika viumbe vyake, na hukiapia kitu kwa mujibu wa umuhimu wake. Lakini sisi tunasema wallahi, billahi, tallahi, hivyo ndo viapo. Halafu useme uongo baada ya kiapo uone. Lakini wanakushikisha msahafu au kama Mkristo Biblia, halafu wanakuambia maneno ya ajabu ajabu, hayana mbele wala nyuma, hayana athari yoyote. Sema na hapa kwamba, na hapa kwamba, mimi nitayosema hapa, nitayosema hapa, ni kweli tupu, kweli tupu, kesha hapa. Lakini yamini ina uzito wake. Tunaambiwa kwenye dini al-yaminul ghamus, yamini yenye kuangamiza, yani yamini ya uongo. Unaapa kwa jina la Allah, halafu baada ya kiapo unasema uongo ili udhulumu haki ya mtu au umpendelee asiyekuwa na haki. Yamini. Sasa Allah huapa, lengo la kiapo ni kuweka uzito wa kile kilichoapiwa. Kwa hiyo kaapa, tunapaswa na sisi to pay attention kwamba hapa mbona Mola wetu anasema mpaka anaapa, wakati yeye akisema neno lake ni mwenye kukubaliwa tu. Kwa hiyo kasema wal asri, ninaapa na zama. Hiyo inashtua kwanza. Anaapa Allah na umri wote, zama zinazoenda. Alichokiapia ni aya ya pili, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu wallahi yuko hasarani. Na hiyo lafi khusri pia ina kiapo, hiyo lam ni lamul qasam litaakidi alkalam. Aya ya tatu sasa, in exceptional case, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa hawatoishia kwenye hasara wale walioamini na wakatenda mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wakawa wanaishi maisha ya kuhusiana na haki na kuhusiana subira. Kwa hii sura moja yenye aya tatu tu, ina vijineno vichache tu. Ameanza Allah sura hii na kiapo, wal asri, ninaapa. Hicho ni kiapo na ndo aya nzima ya kwanza hiyo. Jawabul qasam ni aya ya pili. Alichokiapia anakusudia kuthibitisha hichi, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu wallahi ni kiumbe aliyeko hasarani. Inna ni harfu ya taukidi, hakika al-insana mwanadamu, la fi khusri, na hiyo lamu ni lamu al-qasam pia litaakidi al-kalam, yani hapo ni msisitizo juu ya msisitizo. Aya ya tatu ikaja kitu kinaitwa adatul istithnai, illa alladhina, isipokuwa wale ambao. Maana neno insan linawajumuisha binadamu wote, wazuri, wabaya, wanaume, wanawake, wasomi, wajinga, wa mwanzo, wa mwisho, mitume na wanaoongozwa, wote ni insani. Muumba akawachukua insani wote akawatia kwenye shimo la hasara. Au mtume si insani? Sasa Allah kaapa, uone uzito wa hiyo sura manake. Innal insana, hakika ya mwanadamu, la fi khusrin, wallahi umo hasarani. Manake mwanadamu jinsi alivyo mzembe, zile possibility za kumpeleka kubaya yeye ndo anazopenda, ndo hobi yake. Kwa hiyo uwezekano wa kuishia kwenye hasara ni mkubwa kwa binadamu, na yale mazuri muhimu ya kumpeleka kwenye neema yeye huyaona magumu mazito, akayachukia, akayazembea, akayawacha. Kwa hiyo uwezekano wa kwenda kwenye hasara ni mkubwa kwa binadamu, lakini akasema sio wote, in exceptional case, kwa dharura maalum, kwa watu maalum, hawa hawatoishia kwenye hasara.
Alladhina amanu wa amilu salihati. Hasara hii haipo kwa wale ambao seriously watakuwa ni waumini, halafu imani yao sio imani tu ikathibiti kwenye matendo yao. Ni muumini mtendaji, kile alichoamini anakipractice. Hawa hawatoishia kwenye hasara. Allah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao, na vizazi vyetu na wazee wetu na ndugu zetu. Binadamu kwa alivyo anamili zaidi kwenye hasara, wallahi yumo hasarani. Illa alladhina, isipokuwa wale binadamu ambao amanu, wamehubiriwa imani wakaamini, waamilu salihati, imani yao wakaitia kwenye utendaji, wakaitekelezea haki yake, hawa hawamo kwenye hasara. Si hayo tu ya kuamini na kutenda, watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Baada ya kuamini na kutenda wakashikamana pamoja. Atawasi ni jambo jumuishi, halendi kiubinafsi binafsi, kiumimi mimi. Wanashikamana pamoja, wana ihtisam, wanahusiana kwamba hii ndo sera yetu, ndo jukumu letu, ndo wajibu wetu, wasifu wetu, kwa umoja wetu tunapaswa kuwa hivi, ndo kuhusiana, au vipi? Kwa hiyo mimi ukiniona na regarega mahala fulani, nazembea kwenye baadhi ya masala, bashewe tunakutegemea bwana, mbona hivyo? Acha hizo mwanangu, hiyo noma. Tunashtuana, tunahusiana, kila mmoja ni askari kwa mwenzake, kwamba ukiona analegeza masharti anaharibu somewhere, au vipi? Kwa hiyo tuhusiane, tukumbushane, tubaki kwenye utaratibu, na hili swala linahitaji mjumuiko wetu sisi pamoja kama jamii ya waumini. Watawasau bilhaqi, wawe wanahusiana kushikamana na haki ambayo ni dini ya Allah. Watawasau bisabri, kushikamana na haki kuna machungu, migogoro haitaisha, maana ina maadui hiyo haki. Sasa wewe ukishikamana na kitu ambacho kina maadui hawakipendi, huwezi kuwa free. Ndio maana hata mitume wamepigana vita. Daudi kapigana vita, Suleimani kapigana vita, alikuwa na jeshi imara kulinda maadili yake ya dola yake ya Kiislamu. Mtume wetu maisha yake yote vita, mpaka yuko kwenye kitanda anaumwa maradhi ambayo ya kufa, keshaandaa jeshi tayari. Kwa hiyo kushikamana na haki kunahitaji subira, tolerance. Mnafahamiana? Sasa watakaokuwa hivi hawa hawataishia kwenye hasara. Watakaoacha hizi taratibu hizi, hao wako kwenye hasara tu. Sasa nimalizie maneno yangu kwa kufafanua haya mambo mawili ya mwisho. Mambo mawili ya mwisho ambayo ni jozi au pea, ni mawili kwa manne. Al-imanu wal amalu ni pea moja. Ukilifanya moja peke yake, moja ukaliacha, moja peke yake halitoshi, halisaidii. Kuwa na imani nzuri, kuwa wewe unamwamini Mungu, unaamini siku ya mwisho, unaamini malaika, unaamini mitume, unaamini vitabu, unaamini kadari, uko vizuri moyoni, lakini kwenye practice uko ovyo. Wakizini watu unazini, wakiiba unaiba, wakifanya unafanya. Wewe huyu muumini unazingua tu, ndiyo eh? Imani ya mtu lazima taathira yake practically ionekane kwenye uhalisia wa maisha yake ya kila siku, na kwenye Qur'ani nzima hivi vitu vinatajwa pamoja. Au mtu kuwa na matendo mazuri tu, anatoa sadaka, anasaidia maskini, anajengea watu barabara, anachimba visima. Makafiri wengi tu wanafanya hivyo vitu kama hobi. Utasema yule anasubiri kufa tu ende peponi. Wapi hiyo pepo ya mjomba wake, ndugu yake mama? Matendo mazuri hamna imani moyoni mwa mtendaji, pia hayamsaidii akhera. Lazima aamini, halafu ile imani ndiyo itafsiri imani yake itafsiriwe na matendo anayofanya kwenye maisha ya kila siku, na yote yana ushahidi wake kwenye Qur'ani hiyo hiyo. Muda tu hautoshi, kwa sababu naona ninawaboa sasa hivi, kila mtu ana hesabu zake kishapiga.
Namalizia inshallah, msinichoke. Kwa hiyo imani na amal ni watoto pacha, ni pea. Kama viatu, huwezi kuibiwa kiatu kimoja alafu sasa basi nitavaa hichi hichi kimoja, watakucheka watu mtaani. Kwa hiyo lazima imani ithibiti, itafsiriwe na matendo yako ya kila siku. Hawa hawatakuwa kwenye hasara. Na la pili ambalo nalo ni pea, atawasi bilhaqi wa tawasi bisabri. Waumini hawa watendaji lazima wawe wamoja, yani si suala la kufanya mtu individually, ni jambo la kijamii, na jamii ni muunganiko, mshikano wa vipaji vya watu tofauti tofauti wanaoserve jamii yao kwa pamoja. Kama tulivyoambiwa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kama ni waumini mnopenda mafanikio, nyote kwa umoja wenu shikamaneni na dini ya Allah, wala msifarakane. Watu wanashikamana kwenye kampuni zao za kibiashara, wanashikamana kwenye kilabu zao za michezo, wanashikamana sijui kwenye mambo yao ya mila na dasturi, wanashikamana kwenye vyama vyao, wanashikamana kwenye hili na hili, kwenye dini zero, hatuna intisamu. How comes? Tutafanikiwaje sasa? Hii dini ya nani? Itafanikiwaje wakati sisi tunaikataa? Kwa hiyo kushikamana ni muhimu na ni jambo la lazima tuseme. Hawataishia hasarani walioshikamana kwa ajili ya dini yao, wakahusiana kushikamana na haki, na haki ni dini ya Allah. Watawasau bisabri, na wakahusiana kuwa na subira, kwa sababu hivyo wakishikamana kwa ajili ya dini wanatengeneza uadui na watu wasiotaka dini. Kwa hiyo pia wahusiane kuwa na subira, tolerance. Jamani, hii tunu yetu tunaienzi, ni muhimu kwetu, lakini ni tatizo kwa watu wengine, hawaipendi. Wanataka kutengeneza severe destruction, watusambaratishe, ikiwezekana tufe sote, wabakie wao wenyewe. Kwa hiyo tuwe makini kujilinda na tuwe na tahadhari, kwa sababu ya unyemelezi wa maadui zetu. Yakitufika kwa bahati mbaya, tumechukua tahadhari, lakini yametufika, tuwe na uvumilivu, isiwe kufikwa na mitihani ndo sababu ya kuikataa dini. Unasema kama dini yenyewe ndo hivyo, mie basi bwana. Hata huko kwenye mitihani tulikopita kulikuwa kuna vituko, si mchezo. Mtu analalamika na analia machozi, anasema mimi nikitoka sendi msikitini nitaswali nyumbani peke yangu, kwa sababu kakamatwa msikitini. Sasa msikiti na mie basi.